Upande wa kocha Fadlu ambaye ni mpya ndani ya kikosi cha Simba, kwa kiasi gani kwake huenda ikawa ni faida ama isiwe faida kuelekea katika michuano yenyewe husika? Mkalaboko.
Nilisema kanuni moja ya kimpira sana. Kuna kitabu kinaitwa Coaching Outside of the Box.
Okay.
Coach?
Coaching Outside of the Box.
Ah, coach.
Coaching outside the box.
Outside of the Box.
Okay.
Ameandika bwana mmoja ni Australia anaitwa Miers na mwenzake mmoja anaitwa Chris. Nimesema kuna kanuni tunasema next opponent is always difficult opponent. Mpinzani wako anayefuata anakuwa mgumu kwa sababu mengi unakuwa huyajui kutoka kwake. Kwa maana ipi? Kucheza na timu ambayo hujui falsafa yake, hujui ubora wake, huwa inasumbua makochi wengi. Ndio maana hapo ukizungumzia Yanga kwa rekodi iliyopita unakuwa kama unazungumzia msimu uliopita. Wewe bora wamemfunga Simba ni msimu uliopita. Msimu huu huwezi kuchambua kama msimu uliopita kwa sababu hujui next opponent unakwenda kucheza naye anakwenda kuwaje. Ndio maana ni ngumu sana kuelezea performance ya Yanga msimu huu kwa kurejea msimu uliopita. Utatusaidia kwa rekodi, jamani, walipoishia walikuwa hivi, msimu huu utaanzia hapo. Ndio maana najaribu kusema kwamba sina shaka mimi wala sio ubora wa Yanga na ufahamu na wachezaji walikuwa nao na wafahamu, lakini tabu inakuja hawa wengine ambao wana timu zao tayari wanatupa tabu kwa sababu hatuwajui wanachezaji na ubora wao utakuwaje. Kwa hiyo chochote tutakachokizungumza tuweke na ile wanasema strategic depth, kwamba hofu kwamba tusimalize, wanasema usinene ukamala, kwa sababu kuna ugumu, lakini pia na wao wametengeneza timu kupitia madhaifu waliyopata msimu uliopita. Timu ya Simba msimu uliopita madhaifu yao walikosa timu ambayo ni energetic sana, ambao walifaidika na Yanga kuwa na energetic sana. Hata ukiangalia katika cutting edge, Yanga walifaidika na timu kuwa na watu energetic sana, hata kwa umri na upambanaji kiwanjani. Hiyo nao wamerepeat msimu huu kuelekea msimu ujao. Sasa lolote unalolisema una pause ukifika mahala. Wana timu mpya, wana coach mpya, wanakuja na falsafa mpya. Na hata ukitaka kupanga kikosi utataja wachezaji wa zamani, haina maana ndio wataanza au inakuwaje. Hilo naelekea kipa. Lakini nikirudi kwa maana ya lile ulilolisema kuelekea michuano hii kwa Mwalimu Fadlu, kwanza ni mwalimu mpya, naamini yeye afundishi kwa rekodi, anafundisha kwa kikosi alichokuwa nacho, anakijazia nguvu, weka falsafa yake, mahitaji ya michezo na ubora ambao anauona.
Yeah, la Fadlu.
Lakini coach wanafundisha timu, wamesema vizuri sana Msai. Coach kuna kuiandaa timu na kwenda kuiratibu timu mchezoni. Pale makochi ndio tunahesabu uwezo wao kusoma mchezo na kufanya maamuzi, sema game reading and making decision. Hiyo ndio inatofautisha makocha. Kama walivyosema habari za makocha wa Tabora, si Singida, si Dodoma, unaona kabisa timu inacheza, unaona kabisa huyu anakuwa ni third man runner, Mudathir haya basi. Na wewe unashindwa kumtengeneza mtu wa kumtrack. Tayari wewe huwezi kufanya game reading kwenye coaches. Kwa sababu coach naye
Alafu nadhani hiyo mechi aliwafunga wewe Mudathir.
huko kwenye timu kabisa, unaona kabisa, kwa sababu coach anapokuwa na benchi la ufundi pale, yeye sio kazi yake kuwapigia kelele wachezaji, ni pamoja na kuangalia wapinzani wanachezaji. Ndio maana ukienda kwenye match analysis, tunachokifanya unaangalia key player wa timu, nani anakuwa threat kwenu, mipango ya wapinzani inatengenezewa wapi, wapi nyinyi mmekuwa dhaifu, ili mdhibiti mipango yao muimarishe wapi, ili mtafute udhaifu wao mkacheze vipi. Ile ni kitu ambacho kinafanyika mechi ikiwa inachezwa. Sasa unaona kabisa hawa wanatushambulia. Ndio maana kuna wakati natamani kuona hata vile vikao vya makocha wetu vya msimu, ripoti zinakuwa ni nini? Sababu wenzetu wana vikao vya makocha vya msimu. Ndio maana unaweza kuona Guardiola msimu uliopita anabadilisha mfumo, msimu ujao anakwenda, kwa sababu ligi inabadilika. Watu wanasomana namna ya kuzipanga timu zao. Pale ndio unaona kumbe makocha ni tactical acumen, wachezaji ni tactical acumen. Kwa hiyo sisi imekuwa tofauti kabisa. Unaona kabisa Yanga hii mechi imeanza, ina process muda wote, watu wanashambuliwa, watu wanacheza staili ile ile, mnachokuwa mnasubiri kufungwa tu. Sasa ile inakuja ni madhaifu ya coaches na wao.
Okay.
Na ndio maana mara kadhaa kuna makocha wanakupa mechi nzuri na furahi. Kuna makocha sasa vipi tena jamani? Mbona mambo yamekuwa mabaya? Lakini kwa sababu ya kukosa makocha karibu hiyo. Bahati nzuri uwezo wa kutengeneza timu katika ubora wetu tumekuwa tukiziona kwa makocha wa nje. Wanakuja kuhudumu kwetu hapa. Lakini quality hiyo tunaiona kwa timu kubwa hizi ambazo zimekuwa na hiyo access kuwa na wachezaji bora na ubora. Ndio maana nikasema kwa Mwalimu Fadlu kwa msimu wake wa kwanza na Simba ambao pia ina wachezaji wengi wapya mentally, wanakuwa kwa fresh mind kwamba wanakuja kuitengeneza timu mpya, wa viongozi matarajio yao na wao yapo katika ukubwa huo, wanakuja kuanza michuano hii katika intensity nyingine kabisa.
Yeah.
Nasema hivyo kwa sababu kuepusha kuyatazama mambo kwa katika udhaifu wa mwaka jana.
Na sawa. Ndio.
Ukitumia rekodi, Simba huwezi kuonea huruma. Sasa wanapigwa nje ndani. Ukienda kwenye recent plan utawaogopa kwa sababu wanakuja na timu mpya yenye mipango mipya, na hata coach Gamondi ni coach anazungumza katika lugha za ufundishaji na uhitaji wa taaluma. Ndio maana hawezi kusema kwamba jamani tuna timu bora, akasema sisi tuna Galacticos, mnawaona jamani, kuwa na Galacticos kitu kingine, ni 11 against 11, tunakwenda kiwanjani, kila timu inajiandaa dhidi yako. Na mbaya zaidi umesema mwenyewe mapema na Alfai anajua, tukizungumza Yanga tuzungumzia zamani, kila mtu akiangalia Yanga yeye pale kuna Chama, Kuna Pacome, timu yao wako quick kwenye combination play, tukadhibiti vipi quick combination play, tukawajua threat kwenye mashambulizi gani, namna gani wanajisahau hawa nini. Kwa hiyo mnakwenda nyinyi mnawajua zaidi wao kuliko nyinyi. Hiyo pia ina faida kwa timu ambayo itakuwa tayari. Hoja inakuja ili kushinda mchezo wa mpira ni pamoja na kusoma mchezo na kufanya maamuzi. Sasa kama utaenda kucheza na Yanga kwa mtindo wa kuwazuia peke yao, maana utafanya kazi kubwa, utazuia, utachoka.
Yeah.
Itakuwa kama kuweka mawe kwenye kapo la miti, lazima itadondoka tu.
Hivi nani anastahili kuonewa huruma zaidi kati ya makocha hawa wawili? Maana unajua hapa mmezungumza vitu vingi sana Mkalaboko na Bisai. Kila nikivuta picha nani anatakiwa kuone, yaani nikimwangalia Gamond na najaribu tu kufikiria kiasi gani.
Umeonea huruma.
Ngoja Bisai tulia, nani aonewe huruma hapa? Tumuonee huruma Fadlu, au tumuonee huruma Fadlu kwa sababu ni mpya, ama tumuonee huruma Gamond kwa sababu yeye tayari amekuwa hapa, anaelewa mazingira, anafahamu kiasi gani ambavyo ataelekea katika mechi zenyewe za ngao.
Kuelekea shughuli ya tarehe 8.
Yaani najaribu kuivutia picha ya Bisai, sio kama umenielewa.
Nakuelewa.
Nani tumuonee huruma zaidi kati ya makocha hawa wawili?
Maliza shughuli hiyo.
Umeonea huruma.
Nani tumuhurumie, tumweke kwenye kachungu jamani, kwanza tumweke kwenye kachungu kake hapa kidogo.
Kwamba jamani, jamani, huyu aanze na 30%.
Hapo tumuonee huruma kocha wa Simba Fadlu Rahman Davids, kwa sababu anaenda kukutana na timu yenye quality sana na yeye ni kocha mpya kwa Simba.
Kocha Fadlu.
Kwa hiyo hii mechi kwake imekuja very soon. Kwa hiyo nadhani yeye kama ingekuwa option yake angetamani aiunde kwanza timu yake kwanza, aiweke kwenye level fulani afu aseme sasa hivi sasa niko tayari. Lakini kwa sababu yeye ni mgeni wa mazingira, mgeni wa kikosi, umeelewa? Mgeni kwa Yanga atahitaji kuisoma. Kwa hiyo tena ukimuongezea na kipigo vinakuwa vitu vingi sana. Kwa hiyo yeye yes, japo ikitokea amepoteza siombei, mwenye uwezo atashinda wakicheza wenyewe.
Mtihani utakuwa mzito sana. Yeah.
Hatakuwa na pressure kubwa kwa sababu ni mgeni. Hiyo anaweza akajifichia. Lakini kwa Miguel Gamond yeye kwake litakuwa pressure kubwa kwa sababu kwanza atakuwa amepoteza mara ya pili ngao ya jamii kwa mpinzani huyo huyo.
Sasa ngoja. Sasa hapo kwa hiyo Gamondi atakuwa na pressure kubwa, ile wa kuonea huruma ni Fadlu.
Ni yes, Gamondi ndo atakuwa na pressure kubwa ikitokea endapo atapoteza hiyo mechi ya nusu finali ya ngao ya jamii, kwa sababu itakuwa finali yake ya pili mfululizo anapoteza kwa mpinzani huyo huyo ambaye upande wa pili wa timu yake wanaamini ni wa daraja la chini kulinganisha na wao.
Sasa hapo
Kwa hiyo kwake watamuuliza mara ya pili, alafu tena haitoshi wamuongezea sajili za wachezaji wenye ubora. Kwa hiyo kwake itakuwa na pressure akipoteza. Unaelewa? Lakini kama kocha wa kumuonea huruma anakutana na mazingira magumu, mazingira ya changamoto niite, ni Fadlu Rahman Davids wa Simba kwa sababu ni mpya, ana wachezaji wengi wapya. Of course kwa Simba wake wote wale ni wapya. Ana timu mpya, ana mpinzani Yanga mpya ambaye hakuwahi kuwa na mstadi, itabidi amstadi. Alafu tena ikitokea amefungwa tena, hivi vitu vinne vitakuwa kwake vizito. Sio umeelewa? Kwa yeye akifungwa ndo watu watamuonea huruma. Ikitokea hata ameshinda atafurahia kwa sababu timu ni mpya, atakuwa ameona ameanza vizuri na ngao ya jamii. Mindset fulani atakuwa anaijenga kwenye timu.
anakuwa nayo.
Lakini Gamondi ikitokea ameipata sasa, na yeye kwake ataboss tu kwa sababu mwanzo alishatuambia sio kipaumbele, yes.
Hana kipaumbele, yes.
Na sana sana atakuwa amefuta ile kulikosa kule Tanga, atakuwa ameipata na ndio kombe ambalo hajalipata mpaka sasa la ndani na ndani la Mapinduzi.
Ndio.
Kwa hiyo kwake itakuwa hivyo. Lakini kwa kumuonea huruma Fadlu Rahman ambaye yuko kwenye pressure ni Miguel Gamond, kwa sababu atakuwa ikitokea atapoteza itakuwa mara ya pili na still amemsajilia wachezaji bora.
Okay, pressure na huruma ni vitu viwili tofauti hapa Mkalaboko.
Mimi nasema tumuone huruma Gamondi. Na sio kwa bahati mbaya, sio kwa bahati mbaya. Sio kwa bahati mbaya kwa sababu
Ndio.
Makusudi kabisa.
Fadlu Davids ni kama ruani mpya.
Kocha mbaya kabisa.
Akishapanda anataka ubani yeye, ilizi yeye, tunguri yeye.
Ndio.
Kwa sababu kasi sana, anataka kuonyesha kwamba ni coach.
Kwa hiyo atakuwa na kasi sana.
Timu imekuja na mabadiliko, wachezaji pia wanataka kudhihirisha walichokuwa nacho.
Tena na ile faida yako ulisema kwamba ataijua Yanga anachezaje.
Inacheza kwa ndo na kashaijua. Maana kashaijua. Kwa hiyo nini maana yake? Kwa maana hii ni mechi ambayo Simba kisaikolojia na mahitaji ya mchezo ni miongoni mwa maeneo ambayo watataka kuwarejeshea mashabiki wao matumaini. Viongozi kwenye vyumba vya kubadilisha nguo ndio waambia jamani, mzee wangu Magoli lazima wakaambia jamani, tuvisheni nguo.
Mangungu hapo umemsahau.
Tumesafiri Mangungu, tuvisheni nguo. Unaona namna mechi? Ndio maana kwamba hawa watakuja kama ruani mpya. Ambaye akipanda ruani mpya.
Alafu lakini Yanga kuna pressure ya Magoma, wakicheza Magoma atakuja upya.
Unajua Magoma, lakini Yanga Simba wanakuja kwenye mechi kama ruani mpya.
Okay.
Akipanda anataka Ubani mushtaka yeye, hizi yeye, tunguli yeye, kila kitu anataka yeye, mpaka kaniki Rwanda.
Apige honi yeye.
Kwa maana yake wanakuja kwenye mechi wanahitaji kwa nguvu kubwa. Kwa hiyo naambia nani tumeona huruma ni upande wa Gamondi.
Au.
Na ndio maana saikolojia ikaweka sawa, jamani jamani, mimi sina kipaumbele nalo. Kwa sababu wale watataka hapa ndio kuonyesha kazi yenyewe. Na vita itakuwa kubwa.
Umeona?
Ndio wanasema football it is 11 against 11. Kwa hiyo siku zote watu wakija hawapambani na majina ya watu, wanapambana ufanisi kiwanjani. Na zaidi hawa wachezaji kwa najua wamekuwa undermined sana. Undermined sana.
Wa Simba.
Kwamba Simba hawa nzuri sana ile kwenye vita.
Ndio.
Sababu watu hawawapi consideration. Lakini coach Gamondi yeye amewapa consideration. Lakini nasema hawa Simba wataleta supplies.
Wataleta surprise.
Supplies. Mimi nimeshaota na kuna kitu nimekiona, wataleta supplies.